Mimi nichukue fursa hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa fedha alizotuletea, na tulizisema sana kipindi cha kampeni, na hata yeye alipokuja alisema, tukizungumza kuhusu kubadilishwa kwa kituo cha afya cha Igawilo na kuwa hospitali ya wilaya. Zile fedha ambazo alizileta milioni 500 zimefanya kazi nzuri, na kama tunavyoona majengo yamekamilika kwa asilimia 95, bado hiyo asilimia 5. Na hiyo asilimia 5 vifaa vipo, lakini ni utaratibu ambao unaendelea kufanyika ili mafundi waweze kukamilisha hili na hospitali ianze. Hiyo huo ni utekelezaji wa kikamilifu kabisa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na ahadi ambazo tumezitoa kwa wananchi. Lakini nichukue pia fursa hii kumshukuru sana mkurugenzi wa jiji pamoja na uongozi wa hapa Mbeya mjini kwa hatua ya kutumia force account na kuona namna ambavyo tunaweza hizo fedha zilizotolewa na serikali kuu milioni 500 kuweza kuongeza kiasi kidogo, alafu tukaweza kujenga hayo majengo mawili zaidi, kwa sababu hayo majengo mawili hayakuwemo kwenye ile bajeti ya milioni 500. Kwa hiyo nampongeza sana mkurugenzi kwa kufanya bidii ya kukusanya mapato, lakini pia kwa kuyaelekeza mapato kwenye maeneo ambayo ni vipaumbele na ni vipaumbele ambavyo changamoto zake ni kubwa. Ndugu zetu wa halmashauri kwa kuongeza hilo jengo la kufulia na jengo la kuhifadhia dawa. Hiyo inatusaidia kwa maana ya kwamba hospitali yetu itakapokamilika majengo yatakuwa tayari yapo ya kutoa huduma zote ambazo zinatarajiwa kutolewa na hospitali ya wilaya. Sasa pengine kwa kujua tu, maana hapa nimempongeza mkurugenzi, tumepewa taarifa hapa kwamba katika zile milioni 500 zilizoletwa, fedha kidogo zilizobaki kwa ajili ya, kwa sababu vifaa vilinunuliwa kwa pamoja. Kwa ile fedha kidogo iliyobaki, na mkurugenzi wetu ameongeza hapo milioni kama 54 hivi ndio imeweza kusababisha majengo hayo mawili ya ziada. Kwa hiyo ninawapongeza sana, na kwa kweli hizi asilimia 5 zilizosalia naamini kuanzia mwezi wa pili kwenda mbele huko, basi mambo yatakuwa yamekaa vizuri. Mwezi wa kwanza mkurugenzi na mwezi huu yuko katika kushirikiana na wananchi kuhakikisha madarasa yanakamilika, na hilo nalo tunatakia kila la heri watoto wetu ambao wanaenda kwenye kuanza kidato cha kwanza. Na baada ya kusema hayo, niwashukuru pia jeshi letu la magereza ambalo ndo wamepewa kazi hii. Tuwashukuru kwa kufanya hiyo kazi vizuri. Tumefika hapa na tumeona viwango vyao ni vizuri sana. Kwa hiyo tunawapongeza na tunawashukuru kwa utayari wa kufanya kazi kwenye eneo hili.
Elirehema Msami, mkuu wa chuo cha ufundi cha magereza Ruanda. Tuliandikiana mkataba na halmashauri ya jiji kujenga majengo mawili, OPD pamoja na maabara. Tumeendelea na ujenzi mpaka hapa tulipofikia. Tatizo kubwa ni fedha kwa ajili ya kuwalipa wajenzi na vibarua wale ambao walikuwa wanatusaidia hizi kazi. Hicho ndicho kitu ambacho kinachotupelekea mpaka sasa hivi jengo hili halijamalizika kwa sababu ya fedha. Tumefanya tu jitihada za kawaida kuiandikia ofisi ya mkurugenzi ili waweze kutupa fedha kwa ajili ya kumalizia hili jengo. Mpaka sasa hivi hatujapata majibu yaliyo mema. Tukabidhiwe fedha, tutategemea kumalizia hili jengo wiki mbili tu, tutakuwa tumeshamaliza, kwa sababu sasa hivi tuna watu wanaotudai sana, mafundi, na wananisumbua sana pale ofisini. Nafikiri labda mimi ndo mwenye hela, lakini hali ndivyo hivyo tena.
Jina langu ni Dr. Jonas Lulandala, mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Sisi kama halmashauri tumeshikana kwa pamoja kutekeleza ilani ya Chama chetu cha Mapinduzi, na kama mnavyoona tumeshaanza kutekeleza kujenga haya majengo. Ni halmashauri ambayo kimsingi iko mbele ukilinganisha na halmashauri zingine hapa nchini ambazo tulipewa fedha wote kwa wakati mmoja. Sisi tupo hatua za mbali zaidi katika huu ujenzi. Na kama tunavyofahamu, kwa saizi tuna jukumu pia la kujenga madarasa ya watoto wanaoanza kidato cha kwanza ifikapo Januari.
Kwa ndio maana saizi kidogo kuna miumbo kidogo ya kiuchumi, tumeelekeza nguvu huko, lakini tumekubaliana kwamba mpaka tarehe 5 Januari shughuli ya madarasa hiyo imekwisha kabisa. Tuendelee na hii miradi mingine ambayo tulikuwa tumesimama kwa muda. Lakini kwa hapa tulipo, kama alivyoongea mkuu wa chuo, vifaa vyote vipo. Ni swala tu la kuorganize sasa hizi fund tuweze kumlipa huyo fundi. Yeah. Lakini tunaamini kwamba majengo haya yatatusaidia sana kutoa huduma kwa wananchi wetu. Kwa sababu kama tunavyojua mwanzo tulitoa kama kituo cha afya, maanake tulikuwa tunafungwa kwenye utoaji wa huduma, lakini pia hata ile ruzuku unayoipata unapewa kulingana na hadhi yako. Sasa kama una hadhi ya kituo cha afya utapewa ruzuku ndogo, haiwezi kufanana na hadhi ya hospitali. Kwa hiyo tunaamini tukimaliza majengo haya tutatoa huduma vizuri, lakini pia na ruzuku tutakayoipata itasaidia kuboresha huduma zaidi. Kwa sasa tuna majengo manne na kimsingi tulipewa milioni 500 ili tuweze kujenga majengo mawili, ambayo jengo la wagonjwa wa nje OPD, lakini pia na jengo la maabara ikiambatana na mfumo wa maji taka. Lakini kama jiji kwa kutumia mfumo wa fundi jamii, tunasema tumetumia njia ya force account, tumeamini kwamba tuna uwezo wa kusave tukaongeza na majengo mengine. Kwa hiyo tuweza kuongeza majengo mawili ambapo tuna jengo la kufulia lakini pia na jengo la kuhifadhia dawa.